Njia ya kwanza huitwa njia ya moto. Hey, hey. Njia ya kwanza huitwa njia ya moto, ambayo wao huiita hivyo njia ya moto, na panawaka moto kweli. Sasa kwetu Biblia inasema kuna nuru. Kwetu wanaokupa ushuhuda waliopata neema ya kwenda ni nuru, ila wao mashetani wakitazama wanaona nini? Hii njia ya moto ndiyo njia walioishi maisha matakatifu hupita hapo. Mwenye dhambi asogei. Ni njia ambayo wewe ambaye unapambana kujitunza vizuri na Mungu, ndiyo njia utakayoipita kuingia kwenye ufalme. Hey, sijui kama naeleweka. Nasema hii ndiyo njia ambayo wafao katika Bwana wanapita kwenye njia hiyo kuyaelekea makao yao. Na hii njia ina malaika wa wenye maumbo makubwa waliosimama hapo. Njia hiyo hulindwa, ni njia inayowaka moto, nao hulindwa na wameshika mapanga makubwa, wako hapo, kichafu hakiingii. Mtakatifu anapokufa duniani, anapopokelewa, anaongozwa sasa kupitishwa kwenye njia hiyo, ndio njia linafunguka, huyo anapandishwa, wanamfunika na mbawa zao. Raha kwenda mbinguni, jitunze. Oho, oh. Bwana Yesu asifiwe. Wanamfunika na mbawa zao, huyo wanamnyakua, wanaondoka naye. Njia ya pili ni njia ya giza, iko jirani, zimepakana. Njia ya pili ni njia ya giza. Sasa hii njia ya giza, hii ndiyo njia ya wanaokufa katika dhambi. Sasa anapokufa huku duniani, na yeye liko jeshi linalomfuata. Anaposhikwa huku sasa, ndio anapelekwa sasa, anapelekwa sasa, anaongozwa sasa kuelekea kwenye lile eneo. Unisikilize ninachokisema. Akishafika kwenye hilo eneo, njia ya giza ni hiyo. Yale mashetani makubwa, yale mashetani yenye nguvu yanasema tumekupata, tumekupata, tumekupata. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa yanacheka, tumekupata. Huyu mtu kitendo cha kuyatazama tu anakuwa anapambana asiende, lakini hana uwezo wa kujizuia. Ndani ya muda mfupi, ulimi ni ndala. Ulimi wako we mwanadamu mrefu, we mama, unafika hapa. Kwa hiyo anachokifanya ananyosha mkono tu pap, yanakamata ulimi, anaburutwa kama mbwa. Yaani mnachokisikia hapo ni kelele zaidi ya mtu anayekata roho, zaidi ya mtu anayekufa, zaidi ya mtu anayechinjwa. Yaani kelele zinazosikika hapo hazielezeki. Ndani ya muda mchache tu huu, na lango linafungwa mba. Kinachoendelea kule ndio ufuatilie Hassan Adam Mbaya alichokuwa anaeleza, ndio kule kwenye mateso, ila lango ndio hilo wanapitishwa. Ambalo linapatikana kwenye hilo maeneo.
Hapa kuna mashine mbili. Kuna mashine mbili zinazozalisha matatizo duniani. Yaani majanga yote unayoyaona duniani, matatizo yote unayoyaona duniani, mtu anapigana na mwenzie, fulani amemchoma kisu mwingine, fulani ameasi amemwacha Mungu, fulani anaumwa yuko hoi magonjwa ya kurogwa, fulani na fulani wameuana, fulani na fulani wametengana kwenye ndoa, fulani amefungwa haolewi, fulani yuko tasa amezuiliwa, fulani anashindwa kuomba, fulani yuko hivi na hivi na hivi. Hizi mashine ndio zinadharisha majanga yote. Korona imezalishiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mafua ya ndege yametokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ebola imezalishwa hapo. Majanga yote duniani, bonde la ufa limezalishwa hapo. Kila kitu kimezalishwa hapo, na janga lingine linakuja tena duniani. Haya masunami yote yanatokea hapo. Matetemeko ya ardhi yote yanatokea hapo. Haya mavolkano mnayoyaona yanasababishwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Majanga yote, system nzima ya dunia isiyotokana na Mungu inatoka hapo. Hey, narudia tena sasa, system nzima unayoiona kwenye ulimwengu huu kwamba watu wanavaa uchi, ushoga, sijui umalaya, sijui hiki na hiki na hiki, sijui mitandao ya kijamii mpaka hii tunayoitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Roho wa Mungu bado ameshikilia dunia. Roho wa Mungu bado yuko. Atakapotoka watu ndio wataelewa anachokisema ni nini. Kwa vitu vyote, vurugu zote, uharibifu wote, uovu wote, si Simba na Yanga wanacheza ili wapate nguvu ya kushinda, wanaenda wapi? Wanakimbilia hapo. Kila kitu, system nzima. Ni rais anataka kuongoza kigizagiza, huenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kila kitu, hizo mashine ndio zinadharisha matatizo yote. Kila janga unaliona duniani ambalo halijaletwa na Mungu linazalishiwa hapo. Magonjwa yote, kila aina ya magonjwa unaoyafahamu duniani kule yapo. Hawajasikia unaoyaona kwa watu. Na yale magonjwa yanapozalishwa, yanapoletwa ndani ya mtu, yanaletwa na jeshi ambalo linayapachika ndani ya mtu, na lile jeshi linayalinda. Asifiwe. Kuna hoteli iko katikati ya bahari, ndani chini kwa chini, imejengwa ghorofa, si ghorofa ngapi? Ongea sema, imejengwa humo ndani, chini kwa chini, uko ndani unaangalia samaki hao. Mifumo mingi ya dunia hapa ndiko inakotolewa duniani. Tupeleke kitu hichi tukamate watu, mapambo yanaundwa hapo, mi mafuta ya upako inatolewa huko. Niwaambia, unafikiri kwa nini watekaji hawataki kuacha kuteka? Wameshaingizwa kwenye mikataba ambayo ni lazima, usipoteka unakufa. Nani akubali yuko tayari kufa? Si bora akubali kuua. Unamshangaa mtu anachinja mtu bila huruma yote. Kwa nini? Nisipochinja anachinjwa. Unafikiri wachawi hawatamani kuokoka? Wanatamani sana, lakini anaokokaje? Yaani akili shetani imefunga tu akili tu wajue kwamba uokovu hauwezekani tena, lakini unawezekana. Tuendelee. Kwa hiyo hii mashine ya kwanza inaitwa Burian Harfan Kamoria. Bwana Yesu asifiwe. Wengine siwahi kufundisha hichi kitu, si ndio? Nataka nifundishe kwa mtiririko. Sema kwa mtiririko. Yaani sitaki kuacha kitu hata kimoja, naenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, nielezee kuzimu nzima namna ilivyo, halafu sasa navyoanza kueleza vitu vinavyofanyika na vinavyotokea duniani, sasa uwe unajua kwamba hichi kumbe kinatokea sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nafikiri nitaorozesha kifungu fulani kufundishe uelewe sehemu moja unapaita ecumenism. Bwana Yesu asifiwe. Ecumenism. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitengo cha siri cha kishetani ambacho kazi yake ni kudili na makanisa.
Yaani hapo kuna majeshi na serikali iliyoanzishwa special hii kwa ajili ya kudili na makanisa ya Mungu, kutengeneza makanisa maovu, kutengeneza makanisa yasiyo ya Mungu yapandishwe duniani ili watu wakamatwe, waamini ya kwamba hilo nalo ni kanisa. Yaani hilo ni jeshi maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kuzuru kanisa. Hapo wanafundishwa namna ya kuvamia kanisa, namna ya kuharibu kanisa, namna ya kulikamata kanisa na kuliongoza kwenye misingi ya giza. Sasa mashine ya kwanza inaitwa Burian Harfan Kamoria. Burian Harfan Kamoria. Nimekwambia hizi ni mashine ambazo zinazalisha matatizo. Na nilikwambia msingi wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa ninachokisema? Kila unachokiona duniani usifikiri kimejileta, vimeundwa. Biblia inasema watu wanasema msione vinaelea. Bwana Yesu asifiwe. Vimeundwa. Ni kweli, msione kitu kinatokea mahali, kimetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kimetengenezwa, watu walijua tufanye nini, wanachukua maisha ya kule wanayaleta duniani, kwamba kule niliona hivi na duniani nataka nijenge hivi. Michoro mingi, ramani nyingi, mazingira mengi ni ya kishetani. Sasa ndio maana watu wa kimwili wanapata shida ukiwaambia, kwa sababu si vitu ambavyo utaona kwa macho ya kimwili. Sijua kama naeleweka hapa. Narudia sasa, si vitu ambavyo utaviona kwa macho ya wakati mtu anaongea ni ngumu kukubaliana naye. Nikaletewa habari na kijana mmoja akaniambia, mchungaji, watu wanakusema sana, yaani wewe kila kitu dhambi, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi. Nikaambia macho hawana ni dhambi. Sasa mpira wa miguu ni dhambi vipi? Kaambia sasa unabishana na mtu aliyeucheza mpira, unabishana na mtu aliyekuwa mwanachama wa klabu ambaye anajua tulikuwa tunafanya nini. Wewe ni shabiki, tunapiga makelele, Yanga kashinda, Simba kashinda. Hata ukiulizwa uwanja wa Taifa umewahi kwenda, hata haujui uko wapi. Uwanja wa Azam umewahi kufika, haujui hata uko wapi. Anakuambia mshabiki anaujua mpira. Wanafanyaga nini kabla ya mechi hajui, baada ya mechi wanafanya nini hajui. Ukimwambia anabisha. Sema amina. Kwa hiyo hizi ndio mashine zinazosababisha majanga yote unayoyaona. Mashine ya pili inaitwa Burian Head Dragon. Burian Head Dragon. Hili limetengenezwa kwa mchoro wa kidragon kabisa. Sijui kama dragon hii mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dragon anatawala sana China. Bwana Yesu asifiwe. China ndio miungu yao inayowaendesha sana madragon ya China, ndio miungu mikubwa sana ambayo inaendesha taifa la China. Burian Head Dragon. Sasa hapa Burian Head Dragon ndipo penye ule muhimili wa 666. Sema 666. Ile chapa ya mnyama iliyoelezwa kwenye kitabu cha Biblia ambayo inamtambulisha mpinga Kristo ndiko inapatikana hapa. Wale majemedari sita. Hii 666 ni majemedari sita, ni majeshi sita, ni mashetani sita, ni malaika waasi sita. Bwana Yesu asifiwe. Mwelewe kwanza, kuna jeshi la kishetani na kuna jeshi ambalo shetani ameliandaa kupitia wanadamu, na kuna jeshi lililotengenezwa kwa image ya wanadamu. Hey, na hapa nitapata shida, lakini tutaenda tu huko mbele nitakapoanza kufundisha habari ya kuchanganua majini, mapepo, ujue mapepo ni nini, majini ni nini, mizimu ni nini. Inaposema nabomoa mizimu, wewe unajua kwamba huu mzimu, mizimu iko hivi, majini yako hivi, mashetani yako hivi, misukule iko hivi, roho za wafu ziko hivi, ili uelewe unapozibomoa uwe unafahamu, kwa kuwa wengi wanachanganya, yaani unashindwa kuelewa. Sasa huyu anapiga mzimu huyo huyo.